Hello, habari za leo. Tutaongelea changamoto ya PID, tutaongelea sababu, lakini pia tutaongelea PID ni nini, tutaongelea dalili za PID, lakini pia matibabu na namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Moja ya changamoto ambayo imekuwa ikiwazuia wanawake wengi washindwe kubeba ujauzito ni changamoto moja kwa moja ya PID. Sasa wengi pia wamekuwa hawaelewi PID ni nini, sababu na dalili zake ni zipi. Na hapa nitakuelezea dalili ambazo wengi huwa hamzifahamu, naziona kama ni changamoto nyingine. Kwanza unachotakiwa kufahamu, PID ni jina la Kiingereza ambalo linasimama kama Pelvic Inflammatory Disease. Ni changamoto ambayo kwa Kiswahili tunasema ni maambukizi kwenye via vya uzazi. Sasa tunapoongelea via vya uzazi tunamaanisha ni via vipi? Tunapoongelea changamoto ya via vya uzazi tunaongelea kuna ovari ambapo mayai yanazalishwa, lakini kuna fallopian tubes ambayo ni mirija ya falopia ambayo inapitisha mayai, lakini pia namba tatu tunaongelea uterus. Uterus ni mji wa mimba. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba una maambukizi kwenye via vya uzazi, ni moja kwa moja unakuwa na maambukizi kwenye hivyo via vitatu ambavyo nimevitaja, ovary, fallopian tubes, lakini pia kwenye upande wa uterus. Sasa sababu zinazopelekea changamoto ya PID ni zipi? Kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikipelekea changamoto ya PID kwa upande wa wanawake, na tunavyoongelea PID ni ugonjwa ambao unawakumba wanawake, wanaume hawapati changamoto ya PID. Hapa unachotakiwa kufahamu, sababu namba moja inayosababisha maambukizi kwenye via vya uzazi, namba moja kabisa tunasema ni kutoa mimba. Mara nyingi mnapokuwa mnatoa mimba, pia kuna vifaa ambavyo vinatumika sio salama, vinaweza vikasababisha maambukizi kwenye via vya uzazi. Lakini pia namba mbili kinachosababisha changamoto kwenye via vya uzazi huwa tunasema ni kutumia perfume na sabuni kali ukeni. Huwa tunawaambia jamani, ukeni sio sehemu ya kuweka manukato. Sasa wengi wanataka kunukia. Ndugu yangu, kama unataka kunukia ni vizuri zaidi, lakini pia ukeni sio sehemu ya kuweka manukato, kwa sababu unapoweka manukato za perfume au sabuni unafanya kitu tunakiita unaondoa ile hali pH nzuri ya uke, kwa sababu pH nzuri ya uke inaanzia 3.5 mpaka 4.8. Kwa hiyo unapotumia hiyo basi pH ya uke inapungua. Lakini pia sababu nyingine ni wale ambao tunasema mnafanya punyeto. Mara nyingi mnafanya punyeto, mwanamke ana namna karibia nne anavyoweza kufanya punyeto, kwa kutumia mto, kwa kutumia mfereji wa maji, lakini pia kwa kutumia vidole vyake na mwisho kutumia zile sex toy. Sasa sex toy mara nyingi unapokuwa unaziingiza ukeni, kumbuka kile ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa mfano unaoweka sex toy au vidole, unakuta hiki ni kitu kigumu sana, tofauti na ume. Ume unajua unaweza ni elastic ile inaweza ikabonyea, inaweza ikajikunja, unaona inakuwa haijatulia. Kwa hiyo pia hiyo inakuwa ni changamoto inapelekea PID. Lakini pia ngono zembe. Ngono zembe, unapokuwa unafanya ngono zembe bila kutumia kinga, pia ni chanzo kimojawapo kinachopelekea maambukizi kwenye via vya uzazi. Sababu nyingine ni mwanaume mwingine ametuuliza kwamba je, mwanaume anaweza kusababisha PID? Ndiyo, mwanaume anaweza kusababisha PID endapo ataweza kukeri kutoka kwa akiwa amefanya na mwanamke akabeba yale magonjwa ya zinaa, chlamydia, gonorea, kaswende, inaweza ikamsababishia pia mwanamke maambukizi kwenye via vya uzazi. Lakini pia matumizi ya vifaa visivyo salama IUD. Mara nyingi pale mnapokuwa mnatoa mimba, vifaa visivyo salama vile pia vinaweza kusababisha mwanamke kuwa na changamoto ya PID. Tuambie hapo kwenye comments wewe una dalili, ni sababu zipi zinazopelekea changamoto ya PID kwako ili uweze kupata msaada. Sasa tutaenda kuangalia dalili za PID ni zipi. Sasa PID ina dalili nyingi sana, na maambukizi kwenye via vya uzazi imekuwa na dalili nyingi sana. Moja ya dalili ambayo unakuwa nayo, moja ya dalili ambayo tunasema dalili namba moja au tunasema ni maumivu ya mgongo, kiuno na nyonga. Wanawake wengi wamekuwa na changamoto hii ya maumivu ya kiuno, mgongo na nyonga mara kwa mara, na wengi hawajui ni changamoto gani imekuwa ikiwapelekea changamoto hii. Ndugu yangu, kama una PID, tibu PID. Lakini pia dalili nyingine huwa ni kutokwa uchafu ukeni, ambao uchafu unaweza ukawa maziwa kama maziwa mtindi, unaweza ukawa wa njano, unaweza ukawa na kijani. Mara nyingi Unatoka una harufu mbaya kama shombo ya samaki. Kama unaona hizo dalili, jua ni changamoto ya PID. Lakini pia dalili nyingine inayoonyesha kwamba una PID kuwa mimba zinatoka mara kwa mara. Kwanza mimba inawezekana zinatoka mara kwa mara au haziingii au zinatungwa nje ya kizazi. Kama unapitia dalili hii, ndugu yangu, ni moja ya dalili inayoonyesha kwamba una changamoto ya PID. Lakini pia dalili nyingine ambayo sasa wengi huwa hatuisemi mara kwa mara ni hedhi yako. Unajua siku zako, damu yako ina taarifa ya kila kitu, ila wewe sasa haujui. Kama unapati kuanza siku zako, kama unapata siku zako zinarukaruka, kama unapata siku zako unapata damu inakuwa ni nyeusi sana, unakuta damu inafanana vinyama, damu inakuwa na mabonge mabonge, damu unakuta inatoka na miwasho, sawa, unapata maumivu makali chini ya kitovu unapokuwa kwenye siku zako. Ndugu yangu, usikae kimya. Hii ni taarifa ambazo kuwa unazipata kwamba kwenye kizazi chako hapako sawa, kuna mabadiliko makubwa kwenye kizazi chako. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatibu, unatafuta suluhisho la kuondokana na changamoto hii moja kwa moja ya PID. Lakini pia dalili nyingine ambayo sasa wengi wanaipata wakiwa na changamoto ya PID, unakuta anatokwa gesi ukeni na gesi kwenye kizazi. Nimeshaelezea kwenye clip zilizopita. Hakikisha unafuatilia clip zetu ili uweze kufahamu hivi vitu vinakuwaje. Kama unahisi kizazi kinatoa gesi na uke unatoa gesi, hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba wewe umekuwa na changamoto ya PID moja kwa moja. Lakini dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba wewe una changamoto ya PID ni maumivu makali ya tumbo la chini. Tumbo la chini linakuuma au unaupata maumivu chini ya kitovu, ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba wewe una changamoto ya PID kwenye kizazi. Lakini pia pengine kushindwa kuona ute. Wengi wanakuwa hawaoni ule ute wa mimba. Kama huoni ute wa mimba ni ngumu sana kubeba ujauzito, na hii inaweza pia ikawa imesababishwa na PID, PID ambayo ni maambukizi kwenye kizazi. Lakini pia kuna wale ambao wanakuambia mirija imeziba, lakini pia una ovarian cyst, na maana una tunasema una uvimbe maji kwenye kizazi, na wengine wa fibroids uvimbe kwenye kizazi na uvimbe kwenye mayai. Pia hii ni dalili mojawapo kwamba kizazi chako hakiko sawa, kwa sababu unashakuwa na maambukizi au maambukizi kwenye via vya uzazi ni changamoto kubwa sana inayokufanya wewe uweze kuwa na vimbe kwenye kizazi. Sasa utatuambia, je, ni dalili zipi ambazo umekuwa ukitumia na dalili zipi ambazo umekuwa ukizipitia ukiwa na changamoto ya PID. Lakini madhara ambayo yapo hapa nitataja machache sana. Madhara namba moja, inapelekea uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye mayai, lakini pia inasababisha mimba kutoka. Wengi wamekuwa na changamoto ya mimba kutoka. Kama una changamoto ya mimba kutoka, hiyo inasababishwa na PID. Lakini pia wengi mimba kutungwa nje ya kizazi, unakuta mimba inatungwa nje ya kizazi. Kama mimba inatungwa nje ya kizazi, ni dalili nyingine inayoonyesha kwamba wewe una changamoto ya PID. Lakini pia madhara mengine, kushindwa kubeba mimba na kila ukibeba mimba zinatoka, hiyo ni PID. Kutokwa na uchafu ukeni, hiyo ni PID. Lakini pia dalili nyingine niliyosahau ni pale kwamba unatokwa na damu unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unatokwa na damu au unapata maumivu makali, jua kwamba hizo huenda ni dalili za changamoto ya PID. Sasa moja ya jambo ambalo tunakutana nalo ni wengi wametumia matibabu mengi sana na hawajaweza kupata namna rahisi ya kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Ndugu yangu, hapa nitakutajia sifa za dawa ambayo unatakiwa uzitumie ukiwa na changamoto ya PID. Kwanza, dawa hiyo inabidi iweze kubalance homoni zako. Hicho ndio kitu ambacho inabidi ukifahamu. Dawa ifanye namna ya kuweza kusafisha kizazi. Huwezi kupona changamoto hii kama hujapata dawa ya kusafisha kizazi, aidha na kuondoa makovu moja kwa moja. Lakini pia namba tatu, hiyo dawa iweze kuwa inayeyusha vimbe kwenye kizazi, inasafisha mirija ya kizazi, lakini pia mwisho inaondoa uvimbe kwenye Kwenye mayai. Sasa hapo nadhani tutakuwa tumeelezea PID. Ndugu yangu, kama umesikiliza video yetu, usahau kusubscribe na comment ili uweze kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Kama una changamoto yoyote ya kiafya, basi JWS Herbal Clinic ni zaidi ya channel ambayo tumekuwa tukisaidia watu kuondokana na changamoto za kiafya kila siku. Kwa hiyo tuwasiliane namna ya kuondokana na changamoto hizo. Karibu na Mungu akubariki.